Iko watu wa fitina kama vile nilisema ile siku ingine nilikuwa hapa. Watu wa fitina. Jana ama juzi nimeona wakijitetea ati ya kwamba bibi ya ndugu yake na vijana na watoto ya ndugu yake wameandika barua, wameandikia rais barua, wameandikia hata general barua ya kusema huyu mtu wa fitina, huyu mtu wa roho chafu, huyu mtu wa Wamunyoro, huyu aliiba mali yetu, aliiba mali ya baba yetu. Hiyo barua bibi ya mwenda zake akaandika na watoto yake. Nimeona anajitokesha ati akisema hiyo yote ni porojo. He is finding a lot of pain to explain the will of his brother ambaye aliibia mayatima na wajane mali ya baba yao. Huyo mtu ni roho chafu, sio roho chafu? Huyo mtu akwende nyumbani asikwende?
Akwende.
Aende asiende?
Akwende.
Jameni, akaita maredio kuwaelezea yale ambayo ati alifanya ilikuwa ya halali, na tunajua ya kwamba wakati tulikuwa pale bungeni, huyo mtu tukifukuza yeye, kulikuwa na evidence ya kutosha vile alifanya, akahangaisha watoto wa ndugu yake, wengine akaweka korokoroni. Ni mtu ambaye hapaswi kuwa na uongozi wowote katika taifa letu la Kenya. Na mimi nasema jameni, watu wa Isiolo, MCA amesema nyinyi ni watu ya Mount Kenya North. Hiyo yote Mount Kenya North, ama ikuwe West ama ikuwe East, tushikane tukiwe kitu moja, tusije tukadanganywa na mtu ambaye ako na roho chafu, mtu ambaye anaichukua watoto wa ndoa anawatia mimba alafu anawaua. Aende asiende? Aende nyumbani asiende?
Aende.
Mtu ambaye anadunisha naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, mtu ambaye anamuita majina, mtu ambaye is not respecting the president and the deputy president. Wakati yeye alikuwa naibu wa rais, hakuna hata siku moja Profesa Kithure Kindiki aliinuka akamtukana akamuita majina. Na ndiyo tunasema jameni, wewe mtu wa roho chafu wewe, lazima you must respect the deputy president of the Republic of Kenya, na sio mwingine ni Profesa Kithure Kindiki. Tuko pamoja jameni? Huyo mtu aende nyumbani asiende?
Aende.
Aende nyumbani asiende?
Aende.
Wamunyoro home, Wamunyoro home, Wamunyoro home, Matiang'i home, Matiang'i home, Kalonzo home,